Asante Bwana Yesu. Mtazamaji wangu mahali ulipo, karibu. Ni vizuri tu kwa ajili ya moyo wako kumsifu Bwana. Unamsifu tu Mungu mahali ulipo. Chukua nafasi yako na msifu Bwana wakati kama huu ambapo ya kwamba tunaombea taifa letu la Kenya. Mungu aingilie kati ya taifa letu, liwe na amani. Liwe na amani zaidi, liwe na amani sana. Kwa sababu kuna watu wameota ndoto tofauti kuhusu taifa letu. Kuna zingine zitakamilika leo, kuna zingine zitakuja baada ya miaka 2 au mwaka mmoja. So katika hali ya mawazo ya watu na katika hali ya ndoto, watu wameota maono tofauti. Na kila mtu ameota kulingana na venye yuko. Na kwa sababu kuna watu ambao wamenitumia ujumbe kuhusu ndoto wengi, imani yangu inanizungumzia niwaelezee habari ya kwa nini mnaota. Kwa nini mnaota? Kwa nini mnaota? Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa Petronila Miloya Manyurage. Mungu akubariki sana. Kwa ajili hawa ndio watu ambao wanajua umuhimu. Yaani kama Mungu amekubariki, haungoje sana kusema shukrani kwa madhabahu. Hawa ndio watu ambao ni wana roho ya Ukristo ndani mwao, na kwa sababu ya kumkumbuka Mungu, naye Mungu hatawahi muacha. Mwingine anasema, "Hello prophet, nimeota ndoto mbaya sana." Si nimesema asubuhi ya kuamkia leo nikumbuke kwa maombi please. Niko Umoja. Ndio sababu nimekuja hapa kwa altar ili ni worship tu na kuombea watu. Na uliye pale nyumbani, endelea kutazama ama kuworship nami. Majina yangu naitwa Nabii Asheri, niko hapa Eden. Kanisa ni Eden Gospel Trumpet Ministry, tukiwa hapa Kawangware Gatina Checkpoint. Nakumbuka nilisema kwamba ni vizuri ukitaka kuokoa hata mama yako, ndugu yako, jamii yako, unamzungumzia alafu una share naye kupitia YouTube, una share naye jinsi ambavyo unavyotutazama kwa YouTube yako, una share na wengine, una subscribe, then ila kwamba wapate kutufuatilia kila wakati. Una share nao link ambayo ni ya EGTM TV, na inakuwa vizuri ili tupate kufikia wengine, na utakuwa unahubiri pamoja nasi. Yaani wakati una share na wengine, na pia wana subscribe, wana like, wanafanya kila chochote ambacho wanaweza ili wawe wanatufuata kila wakati. Kwa hivyo nakuomba mahali popote ulipo, unaposhare na mwingine ya kwamba link ya Eden ama EGTM TV, wewe ni mmoja unayehubiri injili ya msalaba wa Yesu. Na nilikuwa naangalia kama Matthew, maandiko alikuwa ananieleza kuanzia 23 ya kwamba vile Yesu alikuwa anaingia Jerusalem. Yesu alipokuwa anaingia Jerusalem, alikuwa na watu wengi sana, wafuasi wengi wakimfuata. Hiyo inaitwa maandamano ya kiroho. Maandamano ya kiroho. Kumbuka hata binti ya Jairo, Yesu alipokuwa anatoka, kuna mwanamke mmoja aliyekuwa ametokwa na damu 12 years. Tazama vile alivyomfuata Yesu. Kumfuata maana yake alikuwa kwa ile mwandamano ya kwenda mahali Yesu alipokuwa anaenda kuombea yule mtoto wa Jairo. Kwa hivyo nataka kujua ya kwamba wakati aliyokuwa akiwa njiani akielekea, huyo mtu alipona akiwa njiani. Wakati mwingine maandamano yanakuwa ya Kristo, yanakuwa na suluhisho. Ukimwandama Yesu sana, ndani mwa Yesu Kristo ukiandamana naye, bora tu unakamilisha matakwa ama malengo la kwako kumfuata Kristo, jawabu lako linakuja. Unaona, huyo mwanamke alitokwa na damu miaka 12, yani akiwa hana matibabu. Ameuza mali zake kwa ajili ya matibabu, ameuza mashamba kwa ajili ya matibabu, lakini damu, shida yake ilikuwa tu damu, sio kichwa, sio miguu, damu, na ilikuwa haiwezi mwezesha kufanya chochote. Kwa hivyo alipomsikia Yesu anapita, Yesu hakuwa anaenda kwake. Na mimi ningependa kuambia hivi, huyu hakuwa mfuasi wa Yesu. Maana miaka 12 hakuwa mfuasi wa Yesu, kwa sababu watu walikuwa wanamzuia kila wakati. Akitaka kwenda kwa Yesu, dhehebu linamzuia, wazazi wanamzuia, Alingoja wazazi wake wakafa. Alingoja dini ya mama na baba ikaisha kwa boma. Ndiposa akatoka akasema, nitakufia hapa. Nimengoja dini ya mama na baba iliponya, haijaniponya. Wakiniambia nisiende kwa ile dini. Unajua dini ya Yesu ilipokuja ilikuwa ngeni. Kwa hivyo watu waliichukia, wakamuita mkuu wa mashetani, wakamuita mwabudu mapepo. Yesu akawauliza, kama naabudu shetani, shetani anaweza mtoa shetani? Ndio ujue kweli hata Yesu alitukananwa mazito. Yaani Yesu alipitia shida, na ile shida ambayo alipitia ndio shida mimi Asheri napitia. Mimi sijui wachungaji wengine, mimi Asheri napitia. Na nikifananisha naona ni sawa tu na vile Yesu alikuwa duniani. Kwa hivyo shida yangu inafanana na ya Kristo. Alitukananwa lakini aliendelea. Alitukananwa mpaka akapigwa, akawekelewa mambo mazito, lakini Yesu aliendelea. Na ananitia moyo sana. Ananitia moyo. Ninaposoma maandiko napata Yesu aliendelea kwa shida na kwa raha, inanitia moyo sana. Nafika mahali najiuliza, na mimi kwa nini niwachie kwa barabara? Kwa nini ni sarende juu ya mwanadamu? Unajua kuna watu wanakutusi uache neno na hawatakusaidia kesho. Kuna watu wanakutusi ukianguka watakusema, ukisimama wanakusema. So wanadamu ni wale waliopewa mishale. Wanaweza ongea ukikufa, wanaweza ongea ukiwa hai. Wanaweza ongea hata kaburi lako wakichimba vibaya wataongea. Wamemchimbia kaburi mbaya kwa nini? Hawa ni watu waliofurahia achimbiwe kaburi. Yo, kwa hivyo mwanadamu duniani kazi yao ni kuteta. Na wanapoteta ndio naona kwamba kufaulu kwao si rahisi. So Yesu alipokuja alitutoa ndani ya kuteta. Alitufanya tuwasahau kuteta. Alitufanya tusahau mambo mengi. Yesu alitufanya tusionekane vile tunavyoweza onekana katika dunia. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ningependa kuambia hivi. Duniani utapigwa vita. Duniani utafanyiwa mambo mazito. Duniani utakataliwa. Watu watakuchukua kuwa hufai. Watu wanaona kuwa hufai. Lakini mimi nakwambia hivi, dada yangu, ndugu yangu, mama yangu, baba yangu, vumilia. Kwa sababu kama ulijiconnect kwa Yesu, Yesu lazima atakujibu kwa wakati. Huyu mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu alifuata Yesu kwa muda. Biblia inasema aligonjeka for 12 years, lakini akafuata Yesu. Ingawa tuambie alifuata Yesu kwa kilomita ngapi, ingawa watu hawakutueleza alifuata Yesu kwa siku ngapi, maana hatujui Yesu alitembea kwa siku ngapi. Hatujui kama ni mwezi, hatujui kama ni miezi 6, hatujui kama ni siku moja. So watu wanaosoma Biblia wanaisomanga wakiona ni kama asubuhi na jioni akapona. Lakini mimi niliyokombolewa kiroho, maandiko yananihimiza nikifuatilia, kitambo atoke kwa nyumba alikuwa na prepare kufuata Yesu. Unaweza fikiria alimfuata Yesu kwa barabara. Nataka kuambia hivi, kuna watu wengi wanatufuatilia kuanzia Januari, wakiwa ndani mwa nyumba zao wanafuatilia channel ya EGTM. Hawa wanatufuatilia vile huyu dada alimfuata Yesu for those years, akiwa ndani mwa nyumba mpaka akaamua kushika vazi na akapona kiroho. Kwangu Asheri inamaanisha hakutoka kwa nyumba aende kwa barabara kufuata Yesu, lakini alikuwa anamsikia Yesu akimfuata kiimani. Alipokuwa anamfuata kiimani, kutoka kwake kwa damu kulisimama. Maana kuna sehemu unafika mpaka unasikia umeguza vazi la Yesu. Yaani kuna sehemu unaguzwa mpaka unasikia better you change. Maisha yako yabadilishwe. Better uchange, ufate Kristo. Wakati utasikia ndani mwako una change, unaona kwa nini natesa Yesu? Kwa nini nisitumike? Kwa nini nisiende kanisa? Unajililia mwenyewe, ujue umeguza vazi la Yesu. Kuna kutokwa kwa damu tofauti. Si tu ya kwamba huyu mwanamke alikuwa anatokwa na damu. Biblia inasema maandiko yanafafanuliwa. Yanafafanuliwa.
Na watu waliokomaa kiroho. Watu waliokomaa kiroho. Sasa mimi kwa habari ya kiroho, mtoto wa Sunday school nitamfundisha Yesu, huyu mwanamke alifuata Yesu. Mtoto wa Sunday school ataona huyu mtu anafuata Yesu. Lakini tukija kwa watu waliokomaa kiroho, ninawaambia imani ya huyu mama ilimtafuta Yesu mpaka akalia na akampata Yesu na akamguza na akapona. Tofauti ni kwamba alifuata Yesu kiroho. Kuna watu wanaweza kuwa hata kwa nyumba zao, lakini hawatazami Biblia, hawatazami kanisa. Lakini wakati mkutano uko kwa area yao, hata hawezi sikia sauti, lakini anaanza kuchange. Hata hawezi enda ile kanisa, but anaanza kuchange. Kuna kitu kinafanyika kwa area. Kuna mtu anasarenda bila hata neno la Mungu kumguza, na kumbe liko kwa area. Biblia inasema Yesu alipoingia Jerusalem, Jerusalem yote ilichange. Hata wala hawakumuona Yesu, Jerusalem ilichange. Ninataka kuambia hivi neno ambalo nahubiri katika taifa la Kenya. Ninaomba nikiwa hapa, lakini mambo yanabadilika Mombasa, lakini mambo yanabadilika Bungoma ama Busia, mambo yanabadilika kwa mipaka za Kisii, mambo yanabadilika kule mipakani za Somalia, lakini hawanisikii na hawanioni na hawajui ile yenye nafanya. Kuna watu ambao wanaomba katika hii taifa, si lazima wasikike kwa mitandao, lakini wana change taifa letu kwa sababu wanaongea na anga ya mbinguni, na anga ya mbinguni inabadilisha mambo yote. Wewe uliye hapa mjini unaweza omba ukiwa hapa, watu wenu wa nyumbani hawajui, lakini mambo yanabadilika nyumbani. Hiyo ndio tuna imani ya huyu mama alikuwa nayo. Kuna watu wana imani lakini wako na imani ya 12 years, bado hawajawahi ona any change. Ni kwa sababu hawajafika kiwango cha kumguza Yesu. Wewe ni Mkristo for 30 years, lakini ndio maisha yanazidi kuwa mabaya. Wewe ni Mkristo for 12 years, lakini bado unatokwa na damu. Kuna damu tofauti. Kuna damu tofauti. Damu ni machungu. Damu ni kitu kinachotoka ndani ya mwanadamu. Kwa hivyo mimi kama prophet ninasema si damu inayotiririka ndani ya mwanadamu. Hata kuna wanaume wanatokwa na damu. Damu ni mambo yaliyo ndani mwako mazito ambayo yamekuwezesha watu wamekutenga, watu wamekudharau, hata familia inakukataa kwa sababu kwa mfano unatokwa na damu. Lakini ukilisikia neno la Mungu na hili neno likubadilishe, ninakwambia utakuwa msafi. Watu wengi wanakuzuia kwenda kanisa, ni we mwenyewe ndio unatokwa na damu, we mwenyewe ndio unaumia. Watu wa familia wanakuambia usiende kanisani, watu wenu wanakuambia usiende kanisani, mume wako anakuambia usiende kanisani. Anapokuambia usiende kanisani, na hakuna kitu kina change kwa nyumba yako, maisha ni yale yale tu. Wakati unakosa kwenda kanisa, mume wako anakuambia mke wangu sikutaki kwa makanisa. Ndugu yangu, ujue wajichimbia jambo likubwa, na ninarudia kusema ujue unajichimbia jambo libaya. Wacha mwanaume awe huru ajitafutie kanisa, wacha mke wako awe huru ajitafutie kanisa, wacha mtoto wako awe huru ajitafutie kanisa. Unaweza zuilia mtoto wako kwenda kanisa fulani, kumbe unazuilia huko ndio mnatafuta wote baraka. Mtoto anaweza enda kanisa fulani na akakuja kwa nyumba yako na baraka, lakini kwa sababu ya roho nzito ya vikwazo, mtu, acha nikueleze kitu moja. Unapozuia baba yako asiende kanisa fulani, ama mke wako ama mume wako ama mtoto wako, nataka unieleze, mfano akipata mauti, utamwambia asiende mbingu, mbingu gani aende? Mbingu gani utamwambia usiende huku, enda huku? Hata wewe mwenyewe ni kipofu, haujui ameenda wapi. Na kama roho yake itaenda kwa lile kanisa ulimwambia asiende, utafanya? Kwa hivyo watu wamepagawa na roho ya kutojua na macho ya kutoona. So kwa hivyo wanaambia mtu, wanampea sheria, usiende kanisa fulani, we ni mke wangu, Unaweza kuta mwanamke mmeoana naye, yeye amekuwa friends, wewe umekuwa Eden, then ukamuoa akiwa friends, roho yake bado iko friends. Umemwoa tu, umemweka kwa nyumba, unamwekea masharti. Sasa hutaenda friends, utakaa kwa haya masharti. Ndio naona maisha yetu si mazuri. Haya masharti, wacha aendelee kukaa friends, maana ulimpata friends. Nakwambia tu siri, wacha aendelee kukaa friends, maana ulimpata friends. Friends ndio ilifanya ukampenda afanane vile alivyo. Friends Church ndio ilimfanya aonekane akiwa vile ilivyo. Nawe ulikaa Edeni uonekane vile ulivyo. Unapomtoa friends ukimweka Edeni, ninakwambia kwamba kuna shida ambayo itatokea katika familia yenu, kwa sababu atavunjika moyo, maana imani yake ilikuwa kwa hapo. Ninasema kwa wanaoolewa na wanaooa, mpaka wakati roho yake itakubali mwenyewe aone sasa, wacha nijitoe nikuje sasa kwa kanisa la mzee. Hivyo ndivyo mtajenga vizuri. Lakini wakati unapomtoa kule na haraka, umeleta kidonda chenye haujui, na itakuwa laana katika uzao na familia yako. Itakuwa laana. Sababu huyu dada akiwa mostly wadada ndio wanatolewa. Anaambiwa kwa sababu nimekuoa, sasa utoke hiyo kanisa ukuje upande huu. Umemfunga nira na kile ambacho kimeua moyo wake, ndoa imeua imani yake. Lakini ataamua aseme, kwa sababu ninataka ndoa, wacha tu nivumilie kukaa mahali mzee wangu yuko. Na kama mlikuwa mnatongozana, mbona wakati alikuwa friends hukumwambia akuje kanisa yako? Uliwacha tu akaendelea kule. So wakati umemuoa, umemfunga nira ya ukoo wenu, sasa unamwambia akuje upande huu. Once umemwambia na hakutaka, angalia mazao, angalia matokeo ya nyumba yako. Maana mke wako madhabahu yake yalikuwa haya, lakini ukamlazimisha kutoka kwa haraka bila yeye kutaka. Roho ya madhabahu inatokanga polepole. Roho ya madhabahu inatokanga polepole. So utakuta huyu dada hata mkiwa naye kwa nyumba, yeye anaota ako friends. Mko naye mnaenda hii kanisa, lakini yeye bado anaota ako kwa kanisa alilotoka, kwa sababu bado roho yake ingali kwa ile kanisa. Umemtoa mwili kwa sheria, lakini roho yake bado ingali kwa ile kanisa. Na nakwambia for free, bado anaongea na watu wa lile kanisa na kueleza, bado ana communicate na pastor wa hiyo kanisa kisiri. Na kwa sababu umemlazimisha, ona kile kinatokea katika ndoa yako. Mwanaume alikuwa anapata pesa, pesa zinaisha. Mwanaume alikuwa anaendelea vizuri, kwa sababu umeua sheria, imani ya huyu dada. Na ameingia kwako na giza, hajaingia na furaha, ameingia na giza. Imefanana kama mwanamke anayelazimishiwa ndoa, na kama hajapenda hata kaa kwa ile ndoa na amani. Kwa hivyo usimlazimishe mke wako. Kama hii ni dadi umeoleka, mume wako asikulazimishe kutoka kwa kanisa lako haraka. Utaliaga kwa upole, na maana hamjakosana, alikupata ukiwa kwa ile kanisa. Kama ulikuwa praise and worship, umwambie wacha niendelee ku worship kwa hiyo kanisa mpaka roho hii iishe, nisiwache kidonda na pengo kubwa katika kanisa. Ndio Mungu akubariki mahali ambapo unaenda kuoleka. Lakini mambo ya kwenda haraka, Mungu anasema, oh, kumbe ulikuwa unanidanganya, ulikuwa na nia ya ndoa. Na ndio nakuta shida inakufuata mpaka katika ndoa yako. Ndoa haiwezi kuwa na amani. Kwa hivyo watu wengi hawajajua ni tamaa. Mwanaume anaweza kusema akiwa kwa friends atatongozwa na wanaume wengine. Na ukimtongoza, si alikuwa na wanaume kwa friends? Wakati ameoleka ndiye atajua kutongozana. Nataka kuambia hivi, ushetani ambao uko katika mioyo za watu umesababisha ndoa zimeharibika kwa sababu ya mambo kama haya. Unakuta huyu dada ametoka na kikwazo, anapokuja kuoleka kwa hii nyumba, na hasira ya Bwana inaingia kati, wanazaa watoto si wazuri. Yaani mfano, unaweza zaa mtoto mwenye Ako kama zuzu, yani ako na shida side moja ya kwamba kama kiwete. So unakuta unaanza kulia, unasema Mungu amenipunish, lakini mwanaume amesahau kuna kidonda kilichosimama, connection yako na Mungu ilisimama vibaya. Wakati mwingine pasa, kama unatumika kwa altar, mchungaji wako akaweka kwako imani, ujue umejiweka kwa mtego mbaya. Ndio nilisema wakati mwingine mshirika ni tofauti na kiongozi wa altar. Wewe ambaye ni praise and worship kwa kanisa, na kuomba kama unataka kutoka kanisa lolote ama wewe ni muombezi, usitoke kama fala na usitoke kama mjinga. Hutawahi barikiwa tukienda kwa kanisa lililo na carpet, lililomwagiwa maji, linaoshwa viti vizuri, hautawahi barikiwa. Kuna kitu kinaitwa laana. Laana inaweza kufuata mpaka kule. Nakwambia vizuri, usidanganywe. Alafu tuna wengine, kuna wengine wanaenda kanisa fulani, anaambiwa na mchungaji wa kanisa fulani, toka lile kanisa uje huku ufanye huduma hapa, huko umefungwa. Wewe ni mjinga, kwa sababu umekaa kanisa tuseme 3 years, hujawahi ona kifungo cha mtu na hujawahi ona wanafunga. Ni tamaa yako inakutoa wapi na kupeleka kule, then wanakuonyesha vitu vikubwa. Kuna kanisa zingine wanaweza kuwa after service wanawapikia nyama, mchele, chapati, mnakula. Alafu wewe unasema huku kwingine hawakulangi, lakini huku wanakula, wache niende huko. Yesu alisema mlinifuata juu mliona mikate, lakini hamkuona ufalme wa mbinguni. Kumbuka hilo neno, ukae nalo ndani mwako. Wewe uliye mwombezi, wewe uliye praise and worship, usiende kanisani kwa sababu ya kukula baada ya ibada. Kwanza baada ya ibada unafaa kunywa maji na uende utulie. Mungu akikusaidia unywe maji jioni ama mchele kidogo, ili asubuhi kesho yake Monday kula venye unataka. Maana unafuatilia neema ya kwanza. Mkristo mzuri hafai kukula ovyo ovyo. Baada ya ibada unakula, kabla ibada unakula, utafanyaje huduma? Kwa hivyo ninataka kusema ya kwamba watoto wengi wanapata shida maana walijiingiza katika utumishi lakini hawakujua sheria ya utumishi. Sheria ya utumishi si kula na kunywa. Sheria ya utumishi ni kujiconnect kwa anga ya kiroho. Maana ukiwa umeshiba huwezi fanya huduma, na kama umemaliza na ukule bado kuna shida. Na ukumbuke kwamba mimi kama nabii kuna sheria ya kukula baada ya kumaliza ibada. Si vizuri uwe ule vitu ambavyo vilivyo tamtamu ama vyenye vimechinjwa. Sikiza vizuri, si vizuri, sababu umekamilisha ibada. Unaweza vila kuanzia Monday, ujiweke na siku zako. Vitu vyovyote ambavyo vimechinjwa baada ya ibada, mtu wa kiroho si rahisi sana, hata atakunywa maji na asikia ameshiba, maana huduma aliyoifanya ni kama ameshiba. Anahurumia ile huduma, anaombea na kusindikisha na maombi mpaka Monday. Kwa hivyo nataka kueleza vizuri ya kwamba kinachosumbua mambo ya kiroho, wakati unapotoka katika kanisa na mchungaji wako hana makosa, unajitafutia vijisababu ndio utoke. Hautawahi barikiwa hata kama unaimba mpaka mabati yanatoka, au kama unahubiri mpaka mabati yanatoka, au kama please, ama kuvunja kanisa la mwingine. Kanisa la mwingine ama kanisa la pasa mwingine linavunjwaje? Unaweza kuta kanisa mchungaji amekaribisha wachungaji, umewakaribisha tu kwa kanisa lako vizuri, wamekuja wamehubiri, lakini wako na tamaa fulani. Wakimaliza kuhubiri lazima watafanya kitu ambacho washirika watawatafuta. Wanaweza hata kuwa kanisani waambie kanisa, mimi niko na sponsors wanasupport watu chakula, na kumbe anajua hana sponsor, anatafuta vile atapata namba za washirika. Alafu mshirika anaposikia hivyo anajaribu hata huyo mgeni akitoka nje anamfuata apate namba.
Akipata namba anampigia, anamwambia kuja mahali nashiriki. Anapoenda anawaambia sasa hapa tukiwa hapa sponsor wanakuja baada ya miezi 6. Mtakuwa kwa hiyo church mpaka 6 months. Mmemsaidia mahali alipokuwa anataka, na baada ya kumaliza mnangoja sponsor muoni. Lakini once unakata kanisa la mwingine, ni lako aliendi mbali. Ni kama mtu ambaye hakusoma akaiba certificate ya ndugu yake aliyesoma, akaenda akaajiriwa kazi. Siku moja directors wakaja wakaongea kizungu mingi, akakosa kuelewa hata moja. Watamfuta kazi siku ikifika. Maana yake mtu akiwa na kanisa na uingie lile kanisa, mchungaji unisikilize, evangelist unisikilize, na mpumbavu unisikilize. Unapoingia kanisa la mtu unaingia kama mjinga, unaenda unampora washirika, unaharibu washirika, unachukua namba za simu za washirika, unaitwa mpumbavu, unawaambia kujeni tujenge kanisa, unawaambia, na hujui mahali yule mchungaji alitoa wale watu. Hujui alitumia gharama gani kuponya mioyo zao. Unaenda nje, unawapiga nje, unawawacha wanahangaika. Wewe Biblia inasema unafaa uwekewe kwa shingo lako kamba, uende utupwe karibu ndani ya mto baharini katikati, hata mfupa yako isionekane juu ya nchi. Wafunge jiwe kwa kamba, wakuwekee hilo jiwe likusukume mpaka ndani ya maji usionekane. Kwa maana yule aliyeponywa na akakuja kanisani, umesababisha amerudi tena kwa mataifa. Ole wako siku inakuja, wewe unayetesa mioyo za watu, utalia na utajirilia sana. Nimeona watu kama wewe hawakuenda mbali. Nimeona waliojaribu kuvunja makanisa ya watu hawakuenda mbali. Kwa hivyo unakaribiana na mauti ambapo yatakupiga na ukasema umerogwa. Kumbe ni wewe mwenyewe ulijiroga. Mimi wanaheshimu kanisa la mwingine. Nikiingia kanisa lako hata sitaki namba ya mshirika, hata sitaki kujua washirika wako, na hata sitaki kujipendekeza. Nimetoka Eden, nimetoka. Nasema mimi ni wa hilo kanisa na mimi ni mgeni, nifanye huduma niende. Ndio yule mchungaji asije akaniongea ama kulia. Naongelesha watu wanaopenda kuharibu na kuiba watu kanisani. Wachungaji kadhaa wanajua wala kila ambacho naeleza. Wakati mwingine nilikuwa na kwaya, ndugu mmoja akajitokeza anifundishie kwaya. Nikaenda crusade, nikaokota watu waliokuwa walevi, manamba wa barabara, nikaokota nikaleta pamoja. Wakati nilileta pamoja, nikaona ni njia nzuri wakaimbe wimbo. Nikasaini watu, mwimbaji mmoja akaja kuwafundisha. Baada ya muda, kuna pasa fulani Kawangware akatumana yule kiongozi, akakaa naye akamwambia, mimi nina wazungu wanapelekanga watu Israel, na hiyo kwaya yako ni nzuri, ukiileta huku niimbishe huku mtaenda Israel. Sasa huyu mtu kwa sababu alikuwa na tamasi ya roho ya mataifa, akachukua watu akawakalisha, akawapeleka kwa yule pasta. Wote wakatoka watu 24 wanaenda kwa yule pasta ili waone kwenda Israel. Walipoenda kwake wakaimba huko, na ngoja kanisani hakuna watu, wameenda mahali kuna Israel. Walingoja kwenda Israel, hawakwenda. Wakaanza tena kupigana vita, wakatoka, wakatoka, wakawa watu wa mataifa. Wawili wakabakiko kurudi church, lakini already washaharibika. Wamerudi but washaharibika. Yaani wameonyeshwa miliki za Israel badala ya kuonyeshwa miliki za Jehova. Kwa hivyo washaharibika. Wakati ambapo wameendelea hivyo, wengine wamegonjeka, wengine wameenda si wapi, wengine wamekuwa walevi, wamerudi kwa mataifa. Yule mchungaji kanisa lake likaisha hivyo, kafurushwa, akauza kanisa mabati yote, akauza for free na akaenda, hatujui alienda wapi. Watoto wa Mungu, nataka kuambia hivi. Yesu alituhimiza akasema, tafuteni ufalme, msitafute vya ulimwengu, vitakuja baada ya kutafuta ufalme.
Baada ya kutafuta ufalme, ukiona mhubiri mwenye anakutoa kwa uimbaji kwa kanisa fulani akwambia kuja uimbe kwangu, jihadhari. Ni jaribio. Jaribio. Shetani hakujangi ndani mwa, anakujanga kupitia hata mchungaji. Anaweza kuja kwa kanisa akuone unaimba, atafute namba yako. Hawezi enda kutafuta walevi kwa barabara na wavuta bangi. Anakuja anatafuta mtu aliye. Biblia inasema Yesu alikuwa mwelevu akatufundisha ya kwamba alituma wanafunzi wake akawaambia, endeni katika vijiji mkafungue mwana punda mwenye hajawahi pandwa na mtu, muniletee. Kwani Yesu alikuwa mjinga? Kuna wanapunda wengi walikuwepo wamepandwa na watu, lakini alisema mwende mnitafutie yule hajawahi pandwa na mtu, kwa maana nataka nimtumikie. Yesu anasema ukitaka mtu mzuri enda utoe mwenyewe katika hali ya dunia. Kuna watu wamelala mahali, kuna watu hawana cha kufanya Sunday, kuna watu hawajijui, enda ukomboe yule. Lakini ukichukua mwenye ashakombolewa ujidai umemkomboa, bado uko na safari na laana inakuja juu ya kanisa lako, kwa maana umetendea mwingine unyama, kwa maana umeua kanisa la mwingine ili lako lionekane linaendelea. Hauendi mbali. Hilo nawaambia bure, hauendi mbali, hauendi mbali. Kuna mwingine alikuja amefurushwa kanisa fulani, akaja akaniambia, nilikuwa mwimbaji sana mahali fulani, mimi ndio nilikuwa naimba. Nimekuja sasa nimeona huko sio kuzuri, hapa ni siku, hapa ndio kuzuri. Nilimwambia yale umeona huko mabaya pia ujue yako hapa. Kama umetoroka huko, yale umetoroka ujue tu bado yako hapa, because mimi ni pastor kama yule. Wewe haikosi kuwa ndio una makosa. Mimi siangalii vile utasema vile ulikuwa unafanya mazuri, vile unafanya mazuri, vile unafanya mazuri. Ni roho yake imekutoa makanisa ndio mbaya. Akasema kanisa ni mbaya. Nilimwambia nipe namba ya pastor wako. Akanipa fake number. Nilimwambia hapa sikutaki. Kwa sababu gani? Mimi sitaki uleta hapa sarakasi na vitu vingine vitoka. Na nasema for free. Mimi niliokoka si nipate faida ya ulimwengu. Mimi niliokoka nibaki peke yangu, nibaki na watu wawili, nibaki na watu watatu, lakini tujaribu hata kama hatutaingia mbinguni, lakini tuoneko tu mbingu kidogo. Hata kama hatuta dhambi zetu zitafanya tusiingie, lakini wacha tuoneko tu vile yule tajiri alikuwa anaona kifua cha baba Ibrahim. Nisiwe mbali sana. Nisiwe mbali sana. Kwa hivyo tuko safarini ya kujikaza ili tusiwe mbali sana, hata kama inawezekana tusiingie, hata kama dhambi zetu zinatulemea. Tunajua sisi ni watenda dhambi, mimi ni mtenda dhambi, I know that. Lakini ninaomba vile ninavalishwa kujiosha kila asubuhi, hivyo ndivyo naosha roho yangu kila wakati, angalau nikapate kufikia. Naomba Mungu nipate kufikia. Maana masharti ya kuingia kwa ufalme wa mbinguni, mpendwa, si vile unafikiria. Ni kama unaweza ingia State House na we ni Mkenya na hata State House yako hujaingia, hata hujaikanyaga karibu na gate, unaisikianga tu. Siku kama ya leo, kama wewe ni mungwana, enda uingie uone. Hivyo ndivyo mbinguni kuko. Enda uingie leo leo, enda upite pale, hata kama umevaa nguo nyeupe, enda uone kama utaingia. Na ndio nawaambia, hata uvae nguo nyeupe na bila kukamilisha na uwe na uhusiano wa mapema na Mungu, mbingu hata utaona, hata utaiona karibu, hata utajisahau uko mbingu gani. Sababu tunalia, kanisa zimejaa vita, watu wanaiba watoto wa watu kanisani, wale wanaosaidia wachungaji, na sisi tuna, mimi Asheri wanawalilia, because nikiangalia naona ni shetani. Shetani akitoa mtu kanisani anaenda kumuonyesha miliki kubwa sana, anamuonyesha miliki kubwa, lakini ukiangalia hajatimiza, bado ananyonya. Kuna watu hata kanisani wanaiba Wakristo na wanaibanga Wakristo mara mbili.
Hawaibi mtu mwenye hatoi. Wakija kanisani wanachunguza mtu mwenye anatoa. Wakiona huyu anasupport hilo kanisa, wanahitaji namba yake. Namba 2, wakija kanisani waone mtu mwenye anacheza kinanda ama anaimba sana worship ama praise, wanataka namba yake. Lakini mtu wa vitina hawamtaki. Mtu ambaye hajitoi hawamtaki. Mtu aliyejiconfuse hawamtaki. Wanataka watu wawili kanisani. Shetani anakuja kanisani kuiba watu wawili. Mtu mwenye anasaidia madhabahu kwa bidii, anayejitoa kifedha na anayejitoa kwa imani. Hawa ndio watu wanawindwa kwa makanisa. Hata ukisikia wachungaji wanauawa, hawauawi kwa sababu ya kitu kingine, wanauawanga kwa sababu ya wale wanao support church, au ulimnyang'anya mtu mwenye ana support church yake. Huyo mchungaji anaingia na roho mbaya, anatuma goons, wanakuja wanakuua. Na usidanganye roho ya yule mchungaji imeenda mbinguni. Kama alitendea mwingine kinyama na huyo mtu akapatikana hivyo, roho yake inarudi tu chini. Sababu huyo aliyemtendea alimtendea na sababu. Unaweza fuatwa kama pasu ukauawa. Watu wakasoma jina mchungaji, lakini hawajui chenye kilifanyika uawe. Kuna wengine hata wanadili mbaya, lakini huwezi kujua. Wanadili mbaya lakini wamejificha kwa jina la pastor. Wanaenda wanapanga mpango na mtu fulani. Then wanapofanya kitu, hiyo kitu ikifaulu, unakuta kwamba na huyu mtu hajalipa, ajue hawezi panga na waumini, anapanga na watu wa mataifa. Na watu wa mataifa ndio wanageuka wanakuja kumuua. Mnalia mkisema amepangiwa, lakini hamjuangi imeanzia wapi. Kuna watu tu, kuna watu. Chunguza polepole chenye nabii anasema. Ukiwa wa kiroho utajua chenye nabii anasema. Nilienda Mombasa. Nilipoenda nikaenda karibu na kanisa lenye kuna mchungaji mmoja aliuawa. Watu waliingia tu kwa ofisi wakamshoot, wakapiga risasi, wakachukua pesa ilikuwa huko, wakatoka praise and worship wakiwa kwa madhabahu, wakaenda praise and worship, wanafikiria pastor wao ako kwa ofisi, kumbe alikufa kitambo. Wanapoenda kumwambia pastor tunataka kwenda nyumbani, wanakuta mtu aliangushwa kitambo. Na wenye walienda hawawajui, waliona ni kama wageni wa yule mchungaji. Shida ilikuwa nini? Ni kuimba? Unaweza nieleza shida ilikuwa nini? Ni nini ilisababisha uawe? Kuna dili ilikuwa mahali na walifanya vile walivyo. So inawezekana kuna kitu kilichofanyika, wakakasirika, wakaja wakamuua. Kuna watu wanafika mahali ukiwaonyesha mchungaji, wewe umejificha kwa neno la Bwana, lakini we si mzuri. Nje unaenda unakunywa pombe, unalewa. Hao watu mna njama nao. Wanakuwa wakijua hata Mungu hawezi jua kama ulikuwa mchungaji. Wanajua background zako. Wanakuanga wakijua. Hata Mungu anajua wewe umejivalisha juu nguo nyeupe, lakini ndani ni kama hao, hata zaidi ya hao. Hujatembea mjini upate watu waliovaa nguo nyeupe vizuri, lakini pesa inaanguka chini, unashindwa zimeanguka kwa njia ipi, ni muujiza gani? Wanakuambia unaona nguo nyeupe, unaona kitambaa nyeupe kwa kichwa, wanakuambia kuja twende huko. Hizo vitu mbili vinakufananisha huyu ni Mkristo. Wanakuambia kuja twende tugawane, mimi nina roho safi. Ukifika kwa korido wanakufanyanga aje? Huyu mtu atakuja amini aje Mkristo? Anaporwa kila kitu, anamwambia toka hapa ibilisi wewe. Then huyo mtu anaenda akilia, ukimuuliza anasema watu waliokuwa Wakristo ndio wamenipora. Hata wengine wanaweza kuwa na Biblia. Unajua kuna Biblia mara mbili. Kuna Biblia ya upako na Biblia yenye haijapewa upako. Si Biblia yote ina nguvu. Kuna Biblia ina upako na Biblia yenye haijapewa upako. Si Biblia yote ina nguvu. Mpaka ifanyiwe kitu ndio ikuwe na nguvu. Ni kama upanga. Ukienda kununua upanga hauna makali mpaka uende uifanye makali.
Kwa hivyo Biblia ikiuzwa haijakuwa na upako, ni makaratasi. Yeyote aliye na Biblia kwa nyumba yake, ujue una makaratasi kama hujafanyia kitu Biblia yako, haiwezi kusaidia. Ndio sababu Biblia iko pale, haiwezi kuzuilia hata rimonia ikija. Hata unajua kuna nyumba zingine ukienda ina Biblia, hata ikichomeka, nyumba ikichomeka Biblia haichomeki. Kwa nini? Ni Bible lakini haina power. Ndio sababu hiyo nyumba itachomeka lakini Biblia isichomeke. Inafaa hiyo nyumba isichomeke. Hiyo Biblia inakuanga haina power. Wewe una Biblia kwa mfuko lakini unaibiwa na watu kwa barabara. Ina maana gani? Ulinunua makaratasi lakini hujaifanya, hujaipeleka kwa madhabahu, hujaitolea sadaka na hujaiwacha madhabahuni mchungaji aiombee, aiwakilishe mbele za Bwana. Na si wachungaji wote wanawakilisha Biblia. Angalia Yoshua aliambiwa na Mungu, Joshua, chukua makuhani, watu walio steady, wale watu ambao wanaweza tangulia. Hao watu wape sanduku la agano, waende watangulie nalo, na Waisraeli wakae mbali, nyuma yao mbali sana. Hao wazee watangulie na hilo sanduku la agano, kwa sababu walipeleke mahali patakatifu. Ilikuwa inamaanisha nini? Huwezi nunua Biblia kwa street, uipanguze vumbi, useme una Biblia. That's why ukianza kusoma unalala, maana si novel. Ukisoma Biblia unalala, ukisoma Biblia unalala. Biblia yako haina upako. Ni neno la Mungu lakini halina upako, lina usingizi. Mpaka wakati litabadilishwa ndio lipate kuaccess kwa anga. Connection ya Biblia ndio iconnect na roho yako, ndio roho yako iwe ina connect na Mungu. Unapoangalia neno lina connect na roho, na roho inaangalia Mungu. That's why kuna mtu anasoma Biblia. Yesu akajibu akamwambia tena mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyefanyia mwanawe harusi. Hilo neno linakuguza, unaendelea likikuguza, maana wakati umefungua Biblia inajiconnect na moyo wako, na moyo wako umejiconnect na Baba, unaanza kuhisi ya kwamba kuna tofauti ambayo unayoisikia katika moyo wako. Kwa hivyo mtazamaji wangu, nataka kuambia ya kwamba neno la Mungu lisipoenda kubadilishwa kwa alsa, usipopeleka neno la El Shaddai. Kuna watu ambao wana Biblia, ukitaka kujue hauelewi Biblia, ulinunua ikiwa safi. Biblia yako saa hizi nikiongea peji ya kwanza hakuna, kama kitabu cha Mwanzo hakuna, unaanzia kitabu cha mambo ya Walawi, na ni makaratasi mtupu. Umerarua mwenyewe ukikula, umerarua mwenyewe ukila. Ndani mwa Biblia yako mara umeweka karatasi za watu waliokufa, za matanga, imekuwa ni kama mara sijui ni nini. Mtu alikupa simu, namba ya simu umeingiza ndani mwa Biblia yako. Biblia yako imejaa takataka nyingi, haujaiheshimu. Neno la Mungu liheshimiwe. Kuna watu wanajaza ndani mwa Biblia vitu vingi, si mbaya, hivyo ndivyo moyo wako ulivyo. Umejaza moyo wako na takataka kama hiyo. Ulinunua Biblia ikiwa tu safi. Biblia sio wallet, Biblia si kibeti, lakini sasa ulinunua kwa ajili ya neno la Bwana, uliheshimu kama neno la Bwana. Umejaza vitu ndani mwa Biblia, umejaza, umejaza. Biblia imefura mpaka imevimba. Ujue Mungu anakuona. Hili ni neno la Bwana liheshimiwe. Lichukulia neno la Mungu kuwa neno takatifu ambalo huwezi changanya na vitu vingine ambavyo havikuandikwa. Sikia vile maandiko yanasema. Ukifungua Ufunuo Yohana mlango wa 22 mstari wake wa mwisho wa 20 na 21. Yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi. Amina. Na uje Bwana Yesu. Neema ya Bwana Yesu iwe pamoja nanyi nyote. Amina. Tutaanzia mstari wa Oh, wa 18. Namshuhudia kila mtu anayesikia maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiongeza, unaongeza maneno na unaongeza vitu, vitabu ambavyo havikuwekwa, unaongeza makaratasi ambayo haikuwekwa. Biblia inasema yeyote akiongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo. Sasa mapigo yaliyo ndani mwa hii Biblia, kwa sababu umeongeza makaratasi yenye haikuwekwa, unaongeza vitu vyenye havikuwekwa. Bahasha za makumbusho zinapatikanaje ndani mwa Biblia yako? Vitu ambavyo umeandikishana vinapatikanaje kwa Biblia yako? So Biblia, Baba anasema Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Naam, mtu yoyote akiondoa lolote katika maneno ya kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki, ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Mimi naongea na Wakristo, Wakristo wanaoongeza na Wakristo wanaotoa. Ukiongeza mambo ambayo hayajaandikwa kwa hii kitabu, na ndio unaona ni vizuri usiwe mwepesi wa kusema neno lenye hujajua. That's why Biblia inafafanuliwa na watu wa kiroho, ili usije ukaongeza na usije ukatoa. Kwa sababu ukijifanya kimberembere ukaongeza ongeza mambo mengi, ole wako. Kwa maana mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki hayatatoka juu yako. Na ukitoa mengine, mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki mazuri yenye yaliyoandikwa hutayapata. Kwa hivyo neno la Mungu, Mungu alituachia na akakubali manabii watuandikie. Lichunge neno la Bwana, lichunge neno la El Shaddai, ukubalike na neno hili. Wacha liraruke kama una preach, we ni mtumishi. Wacha liraruke kwa hasira. Wacha neno liraruke, lakini usirarue neno la Mungu. Wacha lenyewe liraruke. Ni kwa sababu ya kung'ang'ana na kupigana vita kwa ajili ya anga. Kuna mambo mengi yametupata ambayo hatuwezi elewa yalitokea wapi, na ni sisi wenyewe tumekuwa na haya mambo yakatuletea uzito. Haya mambo tuliyapata wapi? Haya mambo tuliyapata, lakini hatukuyatumia vizuri wakati tulisoma Biblia. Tusome Wafalme mlango wa 4. Nataka kuambia neno la nabii. Tukiwa katika mbele za Bwana, tulisema kwamba mioyo yetu zifurahie tunapomtukuza Yesu kwa neno na kuimba.